Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako ipendwa ya Mnyasa Media. Naungana hapa na shabiki wa Simba kwenda kuzungumza mambo kadha wa kadha. Kubwa ni maandalizi ambayo mnyama Simba anayafanya kuelekea katika raundi ya pili ya robo fainali tarehe 9 siku ya Jumatano ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Nyasi zitawaka moto. Mnyama Simba anakuambia safari hii wenyewe wanakuambia wanavuka. Wanakuambia wenyewe wanavuka. Bwana, habari za muda huu?
Habari za muda huu mzuri, sijui wewe.
Salama kabisa. Vipi maandalizi ya mnyama Simba kuelekea siku ya Jumatano dhidi ya Al Masry Benjamin Mkapa?
Maandalizi mazuri. Maandalizi mazuri na kauli mbiu yetu kama ulivyoona, hii tunavuka. Na hii tunavuka kiubaya ubwela, hatuvuki bahati mbaya. Tunavuka kiubaya ubwela kwa sababu tuna uwezo wa kufanya hivyo na tushawahi kuonyesha watu kwa staili hiyo. Kwa hiyo sisi tuko tayari kufanya makubwa na kuonyesha Waarabu kwamba mnyama akitaka lake hakuna wa kumzuia.
Bwana, kuna kauli ambayo alizungumza Ahmed Ally msemaji wakati anazindua hamasa pale Mbezi, akasema wengine tuko bize kufanya maandalizi, lakini wengine wanatukana viongozi. Hii kauli unaizungumziaje?
Hii ni kauli ya waandishi wa habari wana kauli zao. Ina maana hao ni wasemaji wa vilabu, wanapiga kijembe msemaji mwenzie. Hicho ni kijembe kwa upande wa pili, kwamba wao sasa hivi wanahangaika na kuwajibushana viongozi wa serikali, lakini Simba au Ahmed Ally na Simba yake wao wanahangaika kuhakikisha wanavukaje robo kwenda nusu finali. Na ndio maana unakuta hamasa imeanza mapema, alivyoshuka kutoka airport tu akaanza na hamasa yake kuhakikisha wana Simba wanaujaza uwanja Benjamin Mkapa, wana Simba game wanaitaka nusu finali. Kwa hiyo lazima aingize vibwagizo kama hivyo, ni kusherehesha hamasa kuelekea kwenye mechi ya tarehe 5.
Bwana, mkuu wa mkoa wa Tabora Mheshimiwa Paul Chacha amealikwa na Simba kwenye mchezo wa Simba dhidi ya Al Masry Benjamin Mkapa. Bwana, nyinyi wanasimba mmepokeaje taarifa hii?
Mimi nimeona mheshimiwa yule msemaji wetu, msemaji la CAF limesema kama linavyounguruma hivi saizi. Anaungurumia wapi? Yuko Gongo la Mboto, anaunguruma saizi kuitafuta nusu finali, na amesema kwamba amemtaja Bulldozer Mwamposa kwamba na yeye pia anataka katika watu ambao wanaalikwa na Bulldozer hawepo, na pia mkuu wa mkoa Chacha Tabora naye pia ni mmojawapo wa wale ambao wamealikwa. Mimi niseme tu, sisi Simba tunahitaji matokeo. Hata ukimwalika mkuu wa nchi, bado Simba inahitaji matokeo. Bado Simba inahitaji matokeo ili Simba iende nusu finali, kikosi kiwe bora, kikosi kijipange vizuri.
Matokeo.
Makosa ambayo tuliyafanya nje tukiwa Misri, tusiyarudie yale makosa. Kama tubadilike, tucheze mpira wa kasi, tupate magoli ya asubuhi ya mapema ili tuhakikishe tunafanya vizuri. Kwa hiyo kualika watu, utaalika nchi nzima, lakini kama hatukuwa vizuri kwenye pitch tutafungwa. Kikubwa tuwe vizuri. Yale makosa ambayo kocha ameyaona kule, sisi wenyewe sisi waangaliaji mpira, wapenzi wa mpira, tumeona makosa.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba hata ukimwalika nani, kama huna timu utapigwa tu.
Na ukasema kama timu haiko vizuri utapigwa. Utapigwa. Tushawahi kupigwa hapa na kiongozi wa nchi, mkuu wa nchi alikuwepo, na tukapigwa. Sawa? Kwa hiyo lazima kwanza tuangalie benchi yetu la ufundi, tuangalie timu yetu inapokosea wapi.
Ina maana wewe unapingana na semaji Ahmed Ally.
Sijapingana na semaji, ila nimesema kualika ni kualika, sijakataa. Hiyo kualika maana yake nini? Kujaza uwanja. Watu wakajaza uwanja. Yaani sababu mtazamaji ni mchezaji namba 12. Kwa hiyo anapopiga hamasa anaongeza wingi wa wachezaji. Baada ya 11 watakuwa 12. Sababu mtazamaji ni namba 12 ndani ya uwanja. Na ataongeza nguvu kuhakikisha timu inafanya vizuri. Ile kuzomea, ile kushangilia nini, ile hamasa kubwa ile, wakutatu wanafanya vizuri, then tunakwenda nusu finali. Lakini hata tukialika watu kwa staili yote hiyo, tukajaza uwanja mpaka nje ya uwanja, lakini kama wachezaji wetu wanacheza vile vile kama walivyocheza away, hakuna tutachokifanya. Narudia tena, tukijaza uwanja hadi nje ya uwanja wa pili wa shamba la bibi lile likajaa, sawa eh? Alafu wachezaji uwanja wa Uhuru ule ukajaa, alafu wachezaji wetu wakacheza vile vile ambavyo wamecheza Misri, sawa, tukafungwa 2-2 tena vile kama Misri.
Uwanja huru.
Hakuna tulichokifanya, tumetwanga pilipili tu na isha kuwashwa.
Kwa hiyo wito wako ni upi?
Wito wangu tu wachezaji wasikie haya tunayoyasema, sababu wao ndio wenye kazi, sio sisi. Hata leo Hata leo Ahmed Ally kazi yake ni ile kuita watu, ila aingie uwanjani kucheza. Yeye ataita watu, ataita wapenzi, wanachama, sijui watu ambao wanakuja kuangalia, watu mashuhuri, atawajaza uwanjani. Kazi yake anakuwa amemaliza. Kama msemaji amemaliza pale kujaza uwanja. Kazi inayofuata ni kazi ya benchi la ufundi na wale wachezaji kuhakikisha Simba inafuzu kwenda nusu fainali. Sasa haya yote hatuwaambie wachezaji. Msemaji wetu anajitahidi kuhakikisha kuita watu, kuongeza namba uwanjani ili Simba iende nusu fainali. Sasa wao wasituangushe. Wakihofia hawana uwezo waseme kocha Fadlu usinipange. Watanzania wanahitaji nusu fainali, mimi siko sawa. Fadlu apange aliyekuwa tayari kucheza. Simba ni kikosi kikubwa. Ukihofia wewe una udhaifu, mechi hiyo usicheze. Mwambie kocha mimi siwezi. Sitaki kuangusha Watanzania, siko vizuri. Aseme mchezaji, anaweza kama mtu amechoka sababu ameambiwa acheze, akuja atuharibia uwanjani. Anaanguka anguka ovyo uwanjani. Tunahitaji matokeo. Tunataka mtu akafanye kazi, akajitume kwa hali na mali kuhakikisha Simba inakwenda nusu fainali. Tumechoka kuishia robo robo. Tunahitaji kupanda mlima kwa nusu fainali tukatafute fainali.
Bwana, mkiishia robo finali itakuwaje?
Mimi itanikera. Itanikera kwa sababu itakuwa robo fainali ya 7. Sawa? Tunahitaji tuingie nusu fainali ili tupate mafanikio. Unapoingia nusu fainali pia kuna faida mnaipata kwa kwanza mnakuwa na furaha. Pili, timu inaongeza rekodi. Tatu, tunahitaji kuingia fainali. Unapokuja kuingia nusu tu, akili yako ina focus, unahitaji fainali. Unapohitaji fainali maana yake unahitaji kuchukua kikombe. Kwa hiyo lazima tuwe na vision kwamba tunakwenda wapi, tunatoka wapi. Tulikotoka tumetoka kwenye robo 6. Hatuhitaji kwenda kwenye robo ya 7. Na ndio maana yale matokeo ya away yametuumiza. Sio kama hajatuumiza yale matokeo ya away ya kufungwa 2-2. Yametuumiza. Tungefungwa moja at least. Moja sio baya. Moja sio baya. Ila la pili lile mimi ile liliniumiza goli la pili. Goli la pili limechangia leo sisi kuomba wachezaji wetu wakafanye tunayotaka sisi. Ukihofia una udhaifu, usicheze. Mwache mwenye uwezo wa kucheza acheze.
Bwana, wito wako kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo huu dhidi ya Al Masry, unatoa wito gani au unatoa neno gani kwenye mchezo wenu huu mgumu kabisa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa?
Tuwe wakali. Tuwe wakali. Sio legelege, tuwe wakali basi. Tuwe wakali hadi viongozi waone sisi tumekuwa wakali. Sio tunacheka cheka tu. Tuwe wakali. Kwamba kile kitu ambacho kimekosewa tuseme kimekosewa, tusichekecheke. Tumefungwa tukasirike. Ili waone tumechukia, tunahitaji matokeo mazuri. Hakuna timu duniani isiyopenda matokeo. Kila timu inahitaji matokeo mazuri. Na ndio maana kuna watu wanafanya kila aina mbinu kuhakikisha anafanya vizuri.
Kwa kumalizia hili na kauli ambayo alitoa semaji Ahmed Ally, anasema yeyote atakayetia mguu ili kuifanya Simba isivuke kwenda hatua ya robo nusu finali aandae uhusia kabisa. Hii inamaanisha nini?
Huo ndio ukali ninaosema mimi, tuwe wakali. Huo ndio maana ya ukali. Kwamba mtu akigusa atakiona cha mtema. Mtu akigusa kuzoofisha haya tunayohitaji sisi, basi aandike usia. Kwamba akifa aache usia. Yaani akigusa haya, sababu tunataka kwenda finali. Kuna watu wasiturudishe huko tulikotoka. Tunahitaji kwenda mbele. Ndio maana kauli ya semaji kwamba ukigusa haya ambayo sisi tunayaendea, ujiandalie, ujiandikie usia mapema kwamba kitakachokukuta usishangae. Tumechoka kufikia robo robo. Tumechoka kuitwa mwaka robo. Tunahitaji tuitwe mwaka finali.
Bwana, shukrani sana.
Asante.